Narudia tena, tarehe 20, wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Wangapi watanipa kura? Wangapi watampa Lissu kura? Wangapi watawapa madiwani wote kura? Mheshimiwa madiwani wote mlioko hapa pembeni, wote. Mrisho Gambo oye!
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti mwandishi msomi inaitwa Korumbele Babas. Baada ya kuondolewa kwa zuio la kufanyika kwa mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa nchini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, maeneo ambayo watu wengi wana hamu ya kuiona mikutano hiyo ikianza mapema kutokana na aina ya siasa zake ni katika jiji la Arusha.
Tunaweza kuamua pengine ikifika jioni kuanzia saa 12 barabara fulani na fulani na fulani zinafungwa, watu wanapanga vitu vyao, wanaendelea na maisha. Na yale maeneo mengine CCM oye, na yale maeneo mengine ambayo watu wamekuwa wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, wataendelea kufanya biashara, na kama kuna changamoto basi tutakaa pamoja, tutazungumza. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata riziki yake.
Machinga ni hasara. Machinga anatakiwa kuwe utukufu kwenda utukufu. Mama yetu atoke barabarani awe na maisha bora. Hakuna mama anapenda kuuza ngogwe hapa. Angalia hapa nyuma, mama zangu hawa wana maisha magumu, wana mitaji 50,000, wanaiwa vikoba, wamejazana kuanzia mwanzo wa barabara, wamevalishwa kitambulisho cha 20,000, hakiwezi kumdhamini mtu, hakiwezi kuchukua mkopo, hakiwezi picha yako. Nikikiokota na mimi navaa bili chaga la macho, mkapigwa mbawa mbawa. Waje matajiri wainuke wengi, viwanda vifunguliwe, biashara ziwe kubwa, watu waajiriwe, watu wetu na mama zetu watoke barabarani.
Hapa mwaka 2020 majukwaani upepo wa siasa ulibadilika kabisa kutoka ushindani wa kivyama uliokuwepo miaka mingi kati ya chama tawala Chama cha Mapinduzi yaani CCM na chama cha upinzani chenye nguvu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ushindani huo mkubwa ukahamia kwa wagombea wawili waliokuwa wakiwania nafasi ya kuwa wabunge wa jimbo la Arusha. Vita ya maneno ikapiganwa kwelikweli kati ya Godbless Lema kutoka Chadema na Mrisho Gambo wa CCM.
Yaani miaka yote ya ubunge wake, sera yake ni ujasiri, kukomaa, kuandamana na kupambana na serikali. Basi hizo sio changamoto zetu. Sasa unakuwa mbunge miaka 10, hakuna hata mawasiliano kwenye moja ya kata zako, alafu bado huna hata haya, unataka kugombea tena. Ndio maana mimi nikawaambia, niliangalia orodha ya wagombea ile, sikuona pale kama kuna mpinzani hata mmoja, kwa sababu akija kama huko atakuja kuwaambia nini?
Mkituchagua nimemwona Gambo amebeba ndoo ya maji. Nikaitafakari ile picha, nikaandika, kwa miaka 59 ya uhuru mwanamke alitakiwa achote maji chumbani kwake na sio kichwani. Ingine anapepeta mchele. Nikamuuliza waifu, nikasema waifu, hebu ongea naye kama anajua kumenya mishale, tuna Jubilee mwezi wa 12 tumchukue. Yani people, yani mimi ni hivi, siwezi kuomba kula kipindi hivyo kiboya hivyo yani. Eti yani hivi masela mnikute kabisa mimi napiga shobo hizo, si mtasema yule amekuwaje huyu? Eti utakuwaje chalio anachuga anapeta mchele? Eti kula. Bwana, mimi sipepeti mchele, simenyi mchele na hela sikupi. Yaani mimi sitoagi kitu. Siwezi kukutafutia uhuru alafu nipige na ngeu, mimi nitakuwa bora sasa. Mheshimiwa unatuachaje? Na waacha kama nilivyowakuta mimi. Kwani mwakutaje mimi?
Kama unafikiri baada ya matokeo ya uchaguzi yaliyomtangaza Gambo kuwa ndiye mshindi wa ubunge jimbo la Arusha, ushindani wao uliishia hapo, basi hauna taarifa za kutosha juu ya siasa za Arusha. Kwa muda wa miaka miwili hii wamekuwa wakinyukana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye majukwaa ya mitandaoni. Kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara ni taa ya kijani kwa Lema anaishi ughaibuni kurejea nyumbani na kuendelea na maisha yake ya siasa na watu wapate radha masikioni Ya piga ni kupige ya maneno ya siasa za Arusha. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.